Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala ar-rusula mubashirina wa mundhirin wa anzala ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa yatahaqqaqa al-'adlu bayna al-makhluqin waja'ala lahum khulafa'an yakhlufunahum min ba'di umamihim 'ilman wa 'amala fakanu hudatan muhtadin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahul awwalin wal akhirin wa jami'un nasi liyawmin la rayba fihi liyahkuma bainahum fima kanu fihi yakhtalifun. Allahumma rabb Jibraila wa Mikaila wa Israfila, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash-shahada, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Ihdina lima ikhtalafa fihi min alhaqqi biidhnika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Rabbi ihkum bilhaqqi wa rabbuna almusta'anu ala ma tasifun. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Inil hukmu illa lillahi yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqailu fi hadithihi an-nabawi ash-sharif, ad-dinu an-nasiha. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum wa usi binafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, fattaqullaha ibadallah falaqad faza almuttaqun. Hakika maneno yaliyo bora ni maneno yaliyoko kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, na uongofu ulio bora ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mambo yalona shari, mambo yaliyo ya shari ni yale ya uzushi wake, na kila uzushi ndiyo huo uitwao bid'a, na kila bid'a si uongofu, ni upotevu, na kila upotevu si wa peponi, ni wa motoni. A'adhana Allahu wa jamia ummat al-Islam min adhabin nar. Leo tuko katika tarehe 22 Shawali, mwezi wa 10 kwa takwimu ya Hijria mwaka 1444, sawia na tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka wa 2023. Nikisahihisha la huu mwezi wa Shawwal kwenye Ijumaa mbili zilizopita nilisema mwezi wa Shawwal mwezi wa 11. Ijumaa mbili nilisema Shawwal ni mwezi wa 11. Lakini alhamdulillah akatoka mwenye kunitanabahisha tena kwenye mitandao ya jamii, wa mbali Mzanzibari anayekaa China, akasema walioko karibu na Sheikh hapo wantanabahishe kuwa mfungo mosi mwezi wa 10, na yeye amesema mara mbili ni mwezi wa 11. Mwenyezi Mungu anjazie kheri. Hao ndio watu wa watakao wenzao wema katika kunena. Aqulu lahu jazallahu khairan kulla man ittala ala khata'in faqama biwajibi nushi watadhkiri fa aslaha wa nasaha wa satara. Mungu amjazie khairi. Waislamu watukufu, katika khutba yetu ya leo ni kwa maudhui ni heshima tu zichungwe. Maudhui ya khutba yetu ni heshima tu zichungwe. Naomba uipulike vizuri, nikiitakidi wako wenye kunielewa na watakaoelewa.
Na wako wasioelewa watu si sawasawa, na wako watakaoelewa vile watakavyoelewa, lakini Allah tabaraka wa taala tunalolitaka kwake ni kutupa sisi uwezo wa kulibaini lile ambalo ni haki alitakalo yeye. Hutuba itaanza kwa aya 187 katika suratu Al-Imran, Mwenyezi Mungu akionyesha ahadi na mithaka aliyoiweka yeye kwa watu kwa kusema hivi: wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab. Kumbuka alipochukua ahadi Mwenyezi Mungu, kuchukua ahadi na mithaki kwa wale waliopewa kitabu, ahadi yenyewe ikiwa ni hii: latubayyinunnahu linnasi, kwamba mutakibainisha hichi kitabu kwa watu, wala taktumunahu, wala hamutakificha. Ikiwa ahadi ya mtu kwa mtu uzito wake ni ule wa kutofaa wewe kuvunja ahadi ulioahidiana na mtu. Ahadi ya Mungu kwa mtu huwa ni aula zaidi mtu asivunde hiyo ahadi. Ndipo Mwenyezi Mungu katika 159 Suratul Baqara akaleta uzito wa adhabu na kukasirika kwake Mungu iwapo mtu ataivunja ahadi, aliposema hivi: innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal kitab, hakika wale ambao wanaficha tulichokiteremsha katika kitabu Qur'an. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal kitab wal huda, na kuficha uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada ya kubainisha uongofu huo katika Qur'ani hii, watu hao Mungu asema ulaika yal'anuhumullah, watu hao Mungu atawalani, wayal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na venye kulani. Almufassiruna wanasema allainuna minal malaikati, badala na Mungu hawa wa ulaik wayal'anuhumul la'inun minal malaikati wannasi hatta dawaba, kutokamana na malaika na watu mpaka wanyama pia wanawalani watu hao. Na hili likabainishwa kwenye aya 161 katika Suratul Baqara, fa alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, watakuwa na lana Mungu na lana malaika na watu wote. Kwa hivyo ili tujitenge na lana Mungu, na lana Mungu ni mtu kufukuzwa kwenye rehema zake, tubaki katika rehema za Mungu ni tujitahidi kubaki kwenye ukweli katika dini. Na kubaki kwenye ukweli katika dini, angalia ukweli unaomridhisha Mwenyezi Mungu. Itakuwa hatari sisi kutotoka na kwenye matahadharisho haya na onyo hizi iwapo tutataka kuridhisha watu ili watu wasituponyoke. Tutataka kuridhisha watu wasitutoke, au tutataka kuridhisha gurupu yetu ili isinitoke, ama tutataka kubadilisha haki kuifanya batili na batili kuifanya haki, lipingane na neno la Mwenyezi Mungu kwenye kutukataza aliposema wala talbisul haqqa bilbatili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, musitanganye, musivuruge, mukaleta iltibas haki na batili, mukaificha haki. Nani mwajua kwamba ni haki, lakini nikisema haki tateremka, nikisimama kwa ukweli takosa watu wangu, ama itikadi yangu watu watanielewa, kumbe itikadi yangu ni hii, sivyo? Basi ukatanganya tanganya haki. Watu wawe wa kweli, tena wa kweli sana katika hii dini. Waislamu watukufu, tuko kwenye zama Haki hufanywa batili na batili ikafanywa. Mstahiki haki hapewi haki, wa batili hupewa batili. Mkweli leo ni muongo, muongo ni mkweli. Ndizo zama tulizo nazo. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiona akikwepa msimamo alionao na ajua kwamba kwa msimamo si msimamo wa kweli, atakosa supporters. Kama kwamba malengo yetu sisi maduati ni kupata supporters wengi, hata kama kwa jambo lisilokuwa la haki. Ni heshima tu zichungwe. Ndiyo mada ya leo. Muislamu mtukufu, Imamu Shafi'i atupa tambihi kwenye hili. Yaqulu al-Imamu Shafi'i tambihan, Imamu Shafi'i anasema kwa ndia akutuzindusha. Asemaje? Man yadhunnu annahu yaslamu min kalami nnasi fahuwa majnunun, yoyote mwenye kudhani kwamba kwenye dini hii atasalimika na maneno ya watu, basi mtu huo ana wazimu. Nani aliyosema maneno haya, ndugu zangu katika imani? Naam, Imamu Shafi. Sasa usije ukamuona mtu kidogo ana kisha kisha, pengine ukasema amekusudiwa kutajwa yeye. Mwenye kudhani kwamba atasalimika na maneno ya watu, basi huyo una kisha. Nazungumza tu maneno ya Imamu Shafi. Kwa nini? Qalu, hao watu ndio walosema, anillahi, kumhusu Mungu, inna Allaha thalithu thalatha, Mungu ni watatu katika watatu, hakusalimika Mungu. Waqalu, na wakasema, an nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuhusu Nabii Muhammad, innahu sahirun wa majnunun, huyo ni mchawi na anawazimu, hakusalimika. Idhan if'al ma anta muqtani'un bi, fanya ambalo ushashiba nalo, ushakinai nalo, humuudhi Mola wako. Limadha? Liannaka lan taslama min kalami nnasi ala ayi hal, huwezi kusalimika na maneno ya watu kwenye hali zozote. Kwa hivyo dini tuifanye nini dini? Tayib, qala ulama asrina, wanavyuoni wa zama zetu wasema. Sikiliza vizuri ndugu yangu katika imani, wasemaje wanavyuoni wa zama zetu? In kunta turidu an takuna maqbulan inda aljamii, ikiwa wewe wataka kuwa ni mwenye kukubalika kwa watu wote, yani siasa yako wataka ukubalike kwa watu wote, mahbuban ladail kull, uwe wapendeza kwa wote, saliman min aluyubi inda alalam, uwe eti umesalimika na aibu kwa ulimwengu na kwa walimwengu. Faqad talabta mustahilan, hakika umetaka lisilowezekana. Wa amalta amalan baida, na umekuwa na matarajio tena matarajio ambali sana, ikiwa siasa zako ni hizo. Sasa Imamu Shafi atuambia kuwa mtu faqihi. Imamu Shafi atuambia kuwa mtu fakihi. Na mtu fakihi hutaka awe vipi? Mwenye fahamu. Sikia, asema innal faqiha huwa alfaqihu bifi'lihi laysa alfaqihu binutqihi wa maqalihi. Faqihi mwenye fahamu siku zote ni alokuwa faqihi kwa matendo yake, si kuwa faqihi kwa kunena kwake na makala yake. Haya ni maandiko. Kisha akasema Imamu Shafi, wakadha raisu huwa raisu bikhuluqihi, hata raisi, na hapa ni kiongozi, hata kiongozi huwa ni kiongozi kwa khuluqi na tabia zake. Laisa raisu biqaumihi wa rijalihi, kiongozi si kwa watu wake na wanaume wake, kwamba kuwa mimi nina watu wengi basi ndio mimi ni kiongozi. Mimi arrijalu hauli, wanaume ambao wamenizunguka, basi hii ndio dalili ya kwamba kuwa mimi ni kiongozi. Neno la Imamu Shafi. Asikilize maneno ya hikma. Kisha Imamu Shafi akasema wakadha alghaniyu, hata hivyo hivyo tajiri.
Huwa alghaniyu bihalihi, ni tajiri ya hali yake. Laysa alghaniyu bimulkihi wa malihi, si tajiri wa ufalme wake na mali yake. Sikia maneno makali ya hekima ya al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na bora kufuata walimu hawa katika miongozo yetu ya kuongoza ummat al-Islam. Ayuha al-ikhwatu al-afadhil, ndugu zangu watukufu mulio bora pengine kwa ucha Mungu wenu, pana vilma viwili zinazolazimiana na maana mawili ya juu yenye mafungamano makubwa sana. Intabih, kalimatani mutalazimatani wa maanayani samiyani mutarabitani, yakfulu ahduhuma al-akhar, kila moja kinadhamini chengine. Wa yu'tabaru al-akharu sulaman lil-akhar, na chengine chazingatiwa ni ngazi ya chengine. Sikilizeni vizuri. Famahuma, ni vilma gani hivyo? Al-irdhu washarafu, heshima na sharafu. Heshima na sharafu. Ni nini tofauti kati ya heshima na sharafu? Al-irdhu, heshima, ma yaftakhiru bihi al-insan, ni jambo ambalo mwanadamu hujifakhiri nalo. Mtu akiwa na heshima huwa akijifakhiri na ile heshima yake. Wa huwa juz'un min ash-sharafi, heshima ni sehemu katika sharafu. Wa laysa al-kullu, si sharafu yote. Nini sharafu? Sharafu ni katika sifa njema za mtu, hamidu sifat fiqhiyan, kifikihi, sifa nzuri za mtu ndiyo sharafu ya mtu. Nini? Wa huwa sifatun tuqimu mustawa alfardi fil mujtama, ni sifa zinazosimamisha kiwango cha mtu katika society, sifa kinachosimamisha kiwango cha mtu katika jamii, katika mujtama. Safi? Tayib. Temko la sharafu la ufafanuzi zaidi, wa huwa lafdhun a'ammu wa ashmalu, ni temko lililoenea zaidi na lililokusanya zaidi, listiabi jamii manahi lhayati, kwa kuleta pembe zote za uhai. Pembe zote za uhai zimekusanywa na sharafu ya mtu, na sharafu huungana na heshima ya mtu. Wanazuoni watupe zaidi. Qala ulamauna, ulama wetu wasema, fa idha hufidha al-irdhu, heshima ikihifadhiwa, tamma sharafu, sharafu hutimia. Maandiko hayo, heshima ikihifadhiwa sharafu hutimia. Wa idha thulima al-irdhu, heshima ikiondoshwa na ikikatwa, dhaa sharafu, na sharafu hupotea. Fala yutasawwaru wujudu sharafi, halisawirishwi la kupatikana sharafu, maa fuqdani al-irdhi, pamoja na kukosekana heshima. Heshima maudhi'u lmadhi wadham, ni pale pahala pa kusifu na pahala pa kukashifu. Minal insani, kutokamana na mwanadamu. Sawaun fi nafsihi, sawa iwe kwa nafsi yake, au salafihi, au walonchangulia. Waweza ukapata sharafu na heshima kwa sababu ya wako waliokuchangulia katika heshima na sharafu. Hata tukasema ya kwamba heshima ya huyu na sharafu yake iendeme wenzetu waliochangulia. Sikiliza vizuri sana. Na kashifa ya mtu na aibu zake yaweza ikawa pengine kwa wake waliopita, kulingamana na hali ya maandiko.
Na yawezekana wake waliopita wakawa na heshima na sharafu, lakini wewe ukakosa heshima na sharafu. Pia hayo huja kupitia kwa haya maandiko. Ulama wetu wazidi kutuambia pahala pa sifa na pahala pa kashifa ya mwanadamu huwa ima kwa nafsi yake mwenyewe ama waliopita, kwa mujibu ya neno la Ibnu Athir katika kitabu chake cha An-Nihaya. Sasa ni hivi, fama yumdahu bihi almar'u min sifati al-'ird, kile anachosifiwa mtu kutokamana na sifa za heshima, wama yudhammu bihi, na anachokashifiwa nacho mtu, au yuabu, ama kuaibishwa nacho mtu, dakhilun fil irdhi, huingia katika heshima, kulingamana na mustalahi hii. Hai, sharafu ni nini? Sharafu fahuwa alhasabu bil aba, ni sharafu kutoka kwa mababu na kutoka kwa mababa. Alhasabu ni asharaf. Intabih, yuqalu, husemwa rajulun sharifun, huu ni mtu mwenye sharafu, kwa maana ni mtu mwenye utukufu. Ay lahu abaun mutaqaddimuna fi sharaf, ana wazazi na mababu walochangulia kwa sharafu. Na kama nilivyosema, na waweza mababu wakawa wamechangulia kwa heshima na sharafu, lakini wewe usipate heshima na sharafu. Nini dalili kwa fikihi ya Qur'an? Nisaidie Mwenyezi Mungu katika watu kuelewa. Nini dalili hii katika fikihi ya Qur'an? Dalili hii katika fikihi ya Qur'ani, Abu Lahabi alitokamana na kizazi cha sharafu. Sijasiri kusema Abu Lahabi sharifu, isipokuwa ni wewe kutoelewa mambo, lakini twataka jamii nielewe. Abu Lahabi alitokamana na kizazi cha sharafu. Ukenda ukiisoma nasaba yake, hako mbali na Mtume Muhammad. Ndipo Mtume Muhammad ikasikitika sana kwa kuwa mpinzani wangu ni mpinzani alo wangu kwenye boma langu. Au vipi hapo? Na Mtume Muhammad hapa hakupacha sikitiko kusema basi wachu wangu pia hunimbiria. Hapana, kumbiriwa na watu wako si huja, wewe ni huja kumbiriwa na Mola wako. Jitahidi Mola wako awe nao, watu wako potelea mbali. Kwa nini? Kwa sababu Abu Lahabi alitokamana na kizazi cha sharafu. Hachusemi Abu Lahabi mwenye sharifu kama wale ambao pengine watafahamu kwenye ufinyo wa kufahamu kwamba mwicha Abu Lahabi sharifu alitokamana na kizazi cha sharafu. Lakini angalia, Mtume Muhammad akabaki kwenye usharifu kwa heshima na sharafu, na Abu Lahabi alotokamana na kizazi cha sharafu ikarikodiwa sura mpaka leo, tabbat yada abi lahabin watab ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Na wallahi alitokamana na kizazi cha sharafu, lakini angalia alipokwepa kizazi kilichochangulia kikawa na sharafu yake, yeye asipate sharafu mpaka leo twaisoma sura ya nlani yeye. Kwa hivyo sharafu ni nasaba, utukufu wa mababa. Tukisema rajulun sharifun, pia twazingatia abau mutaqaddimuna fi sharaf, likimpa yeye sharafu ikiwa hatakuwa kama Abu Lahabi alotokamana na kizazi cha sharafu, lakini asive sharifu kwa matendo. Intabe, wala yakunu almar'u hasiba, na mtu havi sharifan, ndiyo maana yake. La yakunu almar'u hasiban, havi mwanadamu ana utukufu. Wa fi irdhihi ma yut'anu bihi, katika heshima yake pana lenye kunkashifu, au yuabu alaihi, ama pana lenye kumwaibisha. Sikia maandiko? Hatuwezi sasa hatuwezi sisi kusema Abu Lahab ni sharifu Na wana yenye kumwaibisha na kukashifu hata heshima yake, jinsi alivyomfanyia mtume aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huwezi kusema hakutokamana na kizazi cha sharafu. Lakini ndugu zangu katika imani, kilele cha mambo kiko kwenye jambo hili, kilele cha mambo kwenye utukufu wa mtu na kilele cha mambo kwenye usharifu wa mtu. Na nikisema kwenye usharifu wa mtu, si maana kwamba kwa huyo amewalenga masharifu wako wenye kuelewa katika ulimwengu mzima. Kilele cha mambo katika utukufu wa mtu na kilele cha mambo katika usharifu wa mtu kubaki kwenye heshima yake na sharafu yake, faqat taqwa Allah wa faqat at-tamassuku bidinillah wa sadaqa alqa'il, walqa'ilu huna Ali ibn Abi Talib, in lam ukhti, ikiwa sikukosea, na ikiwa nimekosea si yeye, falkamalu almutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa kihakika ni wa Mungu aliyetukuka. Kasemaje? La umruka mal insanu illa lidini, ma lil insani au mal insanu illa bidinihi, hakuwa mwanadamu isipokuwa kwa sababu ya dini yake. Fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi, usiache kucha Mungu kwa sababu ya kutegemea nasaba. Alaysa kadhalik? Mimi nasaba yangu ni ya Nchume, mimi ni sharifu. Sharifu nikikusudia mwenye kuheshimu, mwenye kujiheshimu. Sikusudii sharifu ukoa fulani au watu fulani wa mji fulani wa pahala fulani. Mafhumu? Mwenye kujiheshimu, man sharafa nafsahu fahuwa sharifun, mwenye kujiheshimu nafsi yake huyo ni sharifu. Wa sadaqa al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, amesema kweli alochaguliwa, rehma na amani ziwe juu yake, aliposema hivi: ashrafu ummati hamalatul Quran, masharifu katika umma wangu, kwa maana matukufu katika umma wangu ni wenye kuibeba Qur'an. Hukuibeba Qur'ani, huitumii Qur'ani, ungajiita mtukufu, ungajiita sharifu. Kwa maana hayo, la mashirio ya Mtume, jiheshimu upate sharafu, jiheshimu uwe sharifu kumudi mwa maandiko. Na hapa Ali husema la umruka mal insanu illa bidinihi fala tatruki taqwa ittikala ala nasabi. Lete bayana, faqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin waqad wada'a shirku sharifa Aba Lahabin. Sasa mathalan ukitaka kuelewa juu juu kwa sababu ya mikao, hayasema na huwa Ali. Ali si kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ali si ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ali si aliyejitoa muhanga kulala kichanda cha Mtume ili makafiri ambao wamepitisha nkuuli wa Mtume tu, liyatafarraqa damuhu baina alqabail, ili damu yake itatawanyike kwa makabila, washindwe watu wa Muhammad kulipa kisasi kwa sababu hakuuliwa na mtu mmoja. Itampasa apigane na makabila yote, hataweza, tutampa cha kumridhia basi. Hawakujua ya kwamba mpango wa kumpa cha kumridhia ni mpango atefute dunia aiyate dini, na mtu haati dini kwa starehe za dunia, wala mtu haiyati dini kwa sababu ya mapacho ya dunia. Wala usiwe na wasiwasi kwa mapato ukasema nikiandama dini kisawa sawa na nikiwa kweli takosa mikondo na barabara na mashimo ya kupata mapacho yangu ninayoyataka. Si mtu wa dini atakiwa kufanya hivyo. Fala tatruki taqwa, usiate ucha Mungu ittikalan ala nasabi, kwa kuandama nasaba. Faqad rafa'a alislamu Salmana Farisin, Uislamu umemuinua Salmana Faris. Wakad wadaa shirku sharifa, aliyasema hivi, Haya, nenda kaseme wewe katika mitandao ya jamii ya kwamba Ali bin Abi Talib humwicha Abu Lahab sharifu. Intabih ya ummat alislam. Tayib, walaqad jaat shari'atu alislam, imekuja sharia ya Kiislamu. Sikiliza vizuri sana, sikiliza vizuri sana, na Mungu atuthibitishe katika haki. Na siku zote nasaha sote maduati tuweni na misimamo ya haki, kisha tusiwe na ule nchinjo, tusiwe na ule nchinjo ya kwamba hapa kisimama kwa haki mimi takosa malengo, ama ukaja ukaibadilisha haki, mara watu wakaona habari hii si haki, hii batili ndiyo haki. Sikiliza huyu mzee hapa leo nikumbusha kusema hivi, na tunao desturi ya kufinika finika usawa lionekane lisilokuwa la sawa. Intabih, mtu hufinika kosa ili asichambuliwe, kosa lisiwe ni kosa, watu wasilielewe, na hunena kwa hamasa ili umma uchambue, wapate wamsikie kuwa hakufanya kosa. Si mtu mustaqimu huyo katika dini. Mustaqimu katika dini, kosa hata kama langu na nilikubali kwamba kuwa ni kosa, silionyeshi kwa umma si kosa, kwa sababu kilionyesha kwa umma ni kosa, basi takosa siasa yangu. Huu ndio ukweli na ni haki tusimame kwenye ukweli. Ndipo akawa huonyesha watu usawa wa mtu kulinyenyekea kaburi, ili watu waone kwamba kwa sawa. Usawa wa mtu pengine kukoroma koroma na taa zimezimwa, watu waone kwamba kwa ni sawa. Wahalu mujar na mengineyo mengi mengi ambao nyinyi munayajua. Sharia ya Kiislamu imekuja ichunge heshima kwa kuhifadhi heshima za watu na kuzihifadhi na kila ambacho chachefua heshima. Bali baadhi ya wanavyoni wameweka heshima ya mtu pahala ya kuhifadhi nasaba. Sikilizeni sana ndugu zanguni katika imani. Tena wakaweka katika dharuriyati alkhamsi allati yanbaghi an tuhfadh, katika mambo matano ya dharura yanayofaa kuhifadhiwa. Ulama wa zama zetu wanasema hakika sharia imeweka siyajat, kikwetu sema boma la sengenge. Boma hili la sengenge mani'atin lihifdhi al-a'rad. Nitalisoma ibara kwa kulinukuu. Walaqad wada'at ash-shari'atu siyajatin mani'ah, hakika sharia ya Kiislamu imeweka sengenge ya kuzuia lihifdhi al-a'rad, kuhifadhi heshima, walihimayatiha, na kuzihami heshima, min an ya'ridha laha ahadun bima yushinuha, asijitokeze yoyote kwa kuzichefua heshima za watu. Vipi heshima zitachungwa? Sikiliza vizuri sana. Zitachungwa heshima kwanza kwa kujua mambo matatu. Sikilizeni sana. Alilmu bishei, wewe ujue kitu kinachonenwa. Dikatul fahmi, uwe na kina na cha fahamu cha kufahamu lililonenwa. Maarifatu gharadhi almutakallim, pia ujue lengo la mwenye kusema. Hayo yatika katika usulul fiqhi yalosomeshwa hapa hapa katika msikitini, ikiwa muyakumbuka kweli na kuweza kuyatumia. Ili uchunge heshima ya mtu, elewa mtu kitu alichokinena. Ili uchunge heshima ya mtu, kuwa na kina cha kufahamu mambo. Ili uchunge heshima ya mtu, elewa lengo la mwenye kuzungumza. Haya ni maneno yako katika vitabu. Al-Khalil ibn Ahmad al-Azdi al-Farahidi al-Lughawi, sikiza sema, law kunta ta'lamu ma aqulu adhartani, lau wewe ungejua ninayoyasema ungenipa udhuru. Au kuntu ajhalu ma taqulu adhaltuka, ama kiwa mimi sikujua unayoyasema nitakulaumu. Takulaumu kwa sababu sikujua uliyosema. Lakin jahilta maqalati fa'adhaltani, lakini umekuwa mjinga wa kutojua maneno yangu ukanilaumu sana. Wa alimtu annaka jahilun fa'adhartuka, lakini mimi kajua kwamba wewe ni mpumbavu kakupa udhuru. Haya ni maneno. Jua tutaheshimiana vipi? Ntabi, elewa ndugu yangu msikilizaji kwamba jamhuri ni watu wengi.
Na dini haiandamwi kwa wingi wa watu. Dini huandama kwa dalili zilizosukwa kwenye matimbuko ya Qur'ani na sunna iliyosihi na shindikizo la ulama wetu waliotangulia. Elewa ya kwamba watu wengi asra'u ila isaati dhanni, huwa haraka sana kuleta dhana mbovu kwenye neno la mtu na kwenye tendo la mtu. Eleweni vizuri sana. Sasa sikiliza ili tuheshimiane. Watu ambia nini hawa? Fala tusaddiq kulla ma yuqalu, usisadiki kila linalosema. Haya ni maandiko, na mtu kabla hayanena huenda akaketi akatazama maandiko, na mtu kabla hajashiria watu watende, angalia maandiko, kwa sababu kuna umma nyuma yetu waweza kukufahamu wrong ukawa wewe ni mpotevu, waweza kukufahamu makosa ukabeba dhambi zako na dhambi za wengine, kwa sababu mwenye kusababisha upotevu wa mtu Allah tabaraka wa taala asema liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Ili tumalize, usisadiki kila linalosemwa. Maandiko anasema wa in sami'ta min alfi famin, hata kama utasikia kwenye vinywa 1000 hata mmoja, lakini wewe huenda ukasikia kwenye kinywa cha mtu mmoja tu na ukajenga huja. Hatta tasma'ahu mimman shahadahu bi'aini, mpaka usikie kwa aliyeshuhudia kwa macho yake. Angalia kina, kisha akasema wala tusaddiq man shahada al-amra bi'aini, pia usimsadiki mwenye kushuhudia jambo kwa jito lake, hatta tataakada min tathabutihi, mpaka uchilie mkazo na uhakikishe kuthubutu kwake lile jambo. Upeo wa maneno ya wanazuoni mazito, ili tu ni kuheshimu na uniheshimu. Twende hatta tataakada min tathabutihi fima yushahid. Wala tusaddiq man tathabbata fima yushahid, pia usiswadiki kwa aliyethubutu kwa alilolishuhudia, hatta tataakada min baraatihi wa khuluwihi anil gharadhi wal hawa. Maandiko hayo, mpaka uhakikishe kutakasika kwake na kuambali kwake na malengo na hawa. Aweza mtu akaja akakwambia maneno, kumbe ana malengo yake ni hawa zake za nafsi. Vaimbaji kwenye kuimba huja wakachunga nyimbo wakasema, vanitukie kwa sababu nimewashinda bahati, na hana bahati hata ya kupacha dondo la kuchovelea chakula. Lakini katika nyimbo akasema nimevashinda bahati ndipo wakanitukia. Na ukawa huna bahati gani ya mtu kujichangaza mwenyewe kwamba kwa mimi nina bahati? Muombe Mungu akupe bahati. Angalia hata Mungu katika alokufanyia uovu wewe unlipe wema, asema si kwa lolote, si kwa yoyote. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Mwenye hadhun adhim ni alojaliwa Mungu kuwa na bahati ya kwamba umenifanyia uovu nikufanyie wema. Sikunyuka tu kama mwimbaji wewe useme ya kwamba kuwa mmenishinda bahati, nimewashinda bahati ndipo wakanitukia, mmenishinda bahati ndipo wakanifanyia chuki. Haiendi hivyo mambo. Sisi tunataka bahati za Mungu kwa taufiki yake kwenye mambo. Mumenielewa vizuri jameni? Mungu awape fahamu ya kuelewa. Sasa angalia hapa kusema kiwango cha mwisho cha kuthibitisha ni alothibitisha kwa aliloliona. Mwambie mpaka wewe pia uwe na hakika kutakasika kwake na malengo na hawa. Ndipo Mungu akatukataza sisi kuwa na dhana mbovu, akaizingatia akaifanya dhana mbovu ni madhambi, haitoshelezi chochote katika haki. Nafunga khutba yangu kwa leo, ni kuheshimiana tu kuchungwe kama wazielewa point, na najua zaeleweka. Ili heshima ipatikane ni wewe na mimi yapatikane haya mambo karibu 9, lakini yote yameshuka kwenye mfumo wa maana moja. Sikilizeni vizuri. Ipi? At-taakudu, at-tahaqququ, wat-taakudu, wat-tathabbutu, wat-tayaqqunu, wat-ta'ammulu, wat-ta'arrufu, wat-tafahusu, wat-tabassuru, wat-taharruzu, wal-anatu, wa adamu tasarru'i. Hebu ni hesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mambo yote 11 yasimama kwenye mfumo wa maana moja, uhakikisho wa jambo, ili atathabut, uhakikisho wa jambo, ili jambo litukulie kwa uthibitisho moja kwa moja, hutavunda heshima ya mtu wala mtu hatavunda heshima yako. Amenena ni kweli kwa uthibitisho, na nimenena kweli kwa uthibitisho, lakini yakikosekana haya, heshima zitakosekana. Ndipo tukakoseana heshima sana, kwa sababu hayachungwi haya ya kutupa sisi kila mmoja kumheshimu mwenzake. Na tukija katika maduati mimbabi aula, lazima kupatikane heshima ya kuheshimiana. Iyo watu kwa mujibu wa neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasema, si katika sisi mkubwa asomuhurumia mdogo, wala mdogo asomuhurumia mkubwa. Ina maana gani? Ina maana huyu ni wa kupewa heshima yake kwa udogo wake, na huyu ni wa kupewa heshima yake kwa ukubwa wake. Yote kwenye kumi haya tunataka tusimame kwenye misimamo ya haki na ukweli katika dini. Tusiangalie katika dini ukosefu na upungufu wa wafuasi. Hilo si lengo. Lengo liwe wafuasi ni kuelewa malengo ayatakayo Mungu, ili wewe uloleta dawa muwe pamoja na waloiandama dawa kwa taufiki ya Mungu kuielewa dawa. Uwe ni mtu wa haki, hata haki kama inakuhusu. Hapa mimi sivyo nilivyofanya, ndivyo nkadhaa. Umeona? Hebu wasemaje? Mambo yatakuwa mazuri hayo mazuri? Hapana. Ndugu yangu, ni kweli unavyosema. Mimi hapo naona nkosa, mmekukosea. Hawina joto mwenye kusema hivyo. Lakini ikiwa kupindana ni kwa kuwa hii itikadi niliyoishika isinitoke mikononi, bado mpache na wacho tu, japo kwa kuangamia, basi mimi sitaki ukweli, hili nda uongo, potelea mbali. Hiyo ndiyo kuleta iltibasi kati ya haki na batili. Na zama hizi Mtume kazieleza. Ukiangalia juzu ya 4 Alamul Muwaqqi'in, kitabu kikubwa cha fiqh cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, utakuta hapo hali imegeuka, ukweli umekuwa uongo, uongo umekuwa ukweli, mkweli hufanywa muongo, muongo hufanywa mkweli. Mwenye khiana za kujulikana kwamba kwa kufanya khiana ndiye muaminifu, muaminifu ndiye mwenye khiana. Imekuwa mambo vurugu vurugu, na mtu bora apambiwe maneno tu. Akipambiwa maneno basi hatafanya haya mambo 11 ambayo tutaeleza. Ndipo ukaona ya kwamba ukweli siku zote hivi sasa umefinikwa na wakweli hawaonekani, na hususan ikiwa pahala pana shindikizo. Nitakupa mfano mmoja. Darasa ambazo zikifanywa na watu wa itikadi mbovu fulani ambao hata hawampendi Mtume, hata hawapendi maswahaba, lakini kila baada ya darasa ikiadhiniwa adhana ya kufungua mwadhini, akufungua saumu, pana shaba la sufuria pale. Haya, naambia mtu hapo taangalia kutukana Mtume, taangalia kutukana bibi za Mtume, taangalia ule wale. Na huyu alowapikia taona do, hawa hawastahiki kuitwa makafiri. Wali huu wa mwezi nzima wa Ramadhani hakuna Waislamu kama hawa. Na ikawa wazayana lahum shaitanu amalahum, shaitani amewapambia amali zao, fasaddahum anis sabili, akawazuia na sawa, wakawa hawaongoki. Watu waliliabudu jua kwa kuwekwa pazia, kwa kuwa jua ni Mungu. Au vipi hapo jamaa? Najua si Mungu, lakini watu wakaitakidi kwamba kuwa jua ni Mungu. Na vingapi na vingapi na vingapi watu wataka kwenda kulipwa haraka haraka ili wapache manufaa mbele ya safari. Wale walowatamii na wakatoka kwenye kaunti zao, Vakenda dhavo kwenye saumu ya Shakahola. Mafhumu? Msaumu hii iliundwa kwenye msitu wa Shakahola, na vakenda vachu wakafunga saumu hizo, na vote wakamalizikia kwenye makaburi. Na wapa tu ni mfano ndugu zanguni ya kwamba mwanadamu asipokuwa makini aweza kuandama mengi ya batili, na ni haya jinsi mambo tunayoyaona. Ndugu zangu katika imani, weka ahadi, kwa sababu bado bako mambo ya muhimu ambao namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniweke hai mpaka Ijumaa inayokuja, na dhamana ya maisha iko mikononi mwa Mungu. Pengine hii hamu pengine ndio kumalizika kwangu nisipate Ijumaa, lakini namuomba ikiwa ni kheri mpaka Ijumaa hiyo pia kufuata, nifuatilieni. Nitakwenda kwa lubu za maudhui ambao ni maudhui yanayotupa sisi mafunzo ya waqi'u hayatina, maisha yetu tunaoenda tukitukua dira kwa wema waliotutangulia. Na hapo taufiki ni ya Mungu, ya mwenye kutaka kuelewa ataelewa, na asiyetaka kuelewa asielewe. Mwisho, kabla jalsatul istiraha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akastahimili kwa mengi, katukanwa kwa mengi, lakini mimi naomba kitu kimoja. Twaweza sisi kuipata pepo kupitia kwa mitandao ya jamii, na twaweza kuupata moto kupitia kwa mitandao ya jamii. Tumieni mitandao kwa maslahi ya kuitaka pepo, lakini hayo hayatushtushi. Insha Allahu taala tutayavumilia, na kila tunapoyaona yale yanayojitokeza, insha Allahu taala wako ambao watafahamu, gurudumu la dawa litasonga na ukweli ndio utakosimama. Tuwezeshe Mungu kwenye ukweli, tusimwangalie ndugu. Tuonyeshe Mungu katika ukweli, tusimwangalie hata mama kama ni mama. Kwenye mama tajua ni mama, lakini hapa nataka ukweli. Tuonyeshe Mungu kwenye ukweli, tusimwangalie muhisani. Tuonyeshe Mungu katika ukweli, tusimwangalie yoyote. Kwenye ukweli tukuangalie wewe tu, ili kudhihiri hii. Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, ili Mungu apambanue kichafu na kizuri, na ili haki aidhihirishe na batili fanyeje. Lakini iko siku ukweli utajulikana na watu wote, na iko siku na batili itajulikana, kwa sababu nyota ya nusra ya watu kuelewa tunaielewa, tunaiona. Hunaka najmatun nasri talma'u fi afaki samaa, pana nyota ya ushindi ya nusra inayotoa miangaza katika anga. Fastaniru binuriha, tukueni miangaza yake. Wahtadu bihadiha, naongokeni kwa miongozo yenu. Mungu nakuomba tuthibitishe katika haki. Weka ahadi tukutane Ijumaa inayokuja kwa mada nyingine nyeti, siwambii, mtaiona kwenye hiyo hiyo mitandao ya jamii. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana, kunu ibadallahi ikhwana, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mufe mkiwa mumesalim amri kwa Uislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Mulio he waumini, mcheni Mungu kisha mkinena neneni maneno mazuri. Mkiweko pahala popote maneno yenu yawe ni mazuri, kwa sababu maneno mazuri faida yake ni hii: yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum, yani Mungu atawasamehe dhambi zenu za kupenda kusengenya sengenya watu. Wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza, ja'alana Allahu minal faizin. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, tunamswalia kwa sababu kiongozi wetu qudwatan Wa uswa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kwa siri, sio mkachubiga mikele hapa. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya Rabb. Rabbi zidna ilman nafi'an. Usitupe elimu ya maslahi, sio? Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Hilo ndilo la kuomba sana. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban. Riziki unachoturuzuku iwe hakuna harufu ya haramu ya kundhulumu mtu, ili ubarikiwe kwenye kutuma kwako kwa thawabu zako. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ittinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kunu ma'al haqq, kuweni pamoja na haki. Tusimamisheni swala insha Allah.